Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mtazamaji wa Mbengo TV, tumepata nafasi ya kuzungumza na Clam Vevo. Hapa tulipo ni tupo makabulini kwenye maziko ya ndugu yetu Charming Charles, na kama mnakumbuka vizuri clip ya mwisho ambayo tuliiona ya kazi ya marehemu Charming Charles ilikuwa ni kazi ya Clam Vevo. Kwa maana hiyo tunaweza tukasema naye ni mmoja wa familia ya Clam kwa sasa hivi, ijapokuwa ameshatangulia mbele za haki, na Clam amekuja kutoa heshima yake ya mwisho, naweza nikasema, kwa marehemu. Siku hii ya leo jamani, hakuna maokoto, tuko hapa kwa ajili ya majonzi ya ndugu yetu ambaye ametangulia mbele za haki. Clam, mambo vipi?
Safi, kupoa?
Safi, uko mzima wewe?
Niko fresh.
Unaendeleaje?
Wewe ni mmoja wa wasanii ambao wamehusika kwenye mazishi ya kumsindikiza kaka yetu ama ndugu yetu. Binafsi, taarifa ya msiba kwanza ulipokea kwenye mazingira gani ama ukiwa wapi?
Taarifa ya msiba nilipokea nikiwa niko nyumbani. Yeah, nilipokea taarifa nikiwa niko nyumbani.
Bila shaka kifo cha ndugu yetu bila shaka kilikuwa kimegusa watu wengi. Wewe unavyohisi viatu vyake, kuna mtu ambaye anaweza kuvivaa kwa hivi karibuni?
Yeah, sidhani kwa sababu kila mtu ana kitu chake unique. Yeah, kila mtu ana kitu chake unique. Sasa kusema yeye mtu avae kiatu chake si rahisi. Yeah.
Kumekuwa kuna mengi yameongelewa chanzo cha kifo chake. Wengine wamejaribu kukuhusisha wewe. Binafsi Watanzania ama watu ambao wanakufuatilia wanatamani wasikie wewe unazungumza nini kuhusiana na kile ambacho kimetokea ama kuhusiana na wale ambao wanakuzushia wewe.
Yeah, sijibu hilo swali, hebu tuende kitu kingine.
Ila lakini umeiona.
Twende swali lingine, hilo sijibu.
Na una wito gani kwa vijana wenzako sasa hivi?
Tumrudie Mungu sana basi, kwa sababu kifo tunatembea nacho na muda na saa yoyote tunaweza kufa. Yeah.
Charming, kuna mengi ambayo umefanya naye, tunafahamu hata kwenye series yenu ile kwenye Best Friend. Binafsi ukiwa unamkumbuka Charming, unamkumbuka hasa hasa kwenye kipengele gani?
Nakumbuka hata siku ambayo tunafanya ile video nikamwambia, da, mwanangu umeua sana, yani umetisha sana, umekamua sana. Nilimsifia sana hiyo siku. Kwa hiyo namna alivyoperform mwenyewe unaona ilikuwa ni shot moja tu. Na kurudia tena script alizosoma akiwa location. Kwa hiyo namkumbuka kwa mengi sana. Yeah.
Ya labda Clam Vevo, mimi nitamani kujua majuzi tuliona, nilikuwa jana asubuhi nimeona umeposti kupitia ukurasa wako wa Instagram moja ya posti za watu ambao wanamiliki ma YouTube wakiwa wamekuzungumzia mambo fulani ambayo kwa upande wako wewe hayakukufurahisha. Labda ulipokeaje ule ujumbe na hadi sasa hivi hilo swala limefikia wapi?
Hilo swala limeshughulikiwa na hata hizo video zimefutwa. Yeah. Zimefutwa tayari.
Wito wako ni upi kwa TikTokers au YouTubers wengine ambao mnakuwa mkishirikiana mara kwa mara?
Tupendane, tuwe na umoja kama hivi ambapo mtu linamkuta tatizo, kunakuwa na tatizo, tunajumuika kwa pamoja, hivyo tuwe na umoja tu.
Okay, wale ambao walianzisha labda huo uvumi wa kusema labda kuna masuala ya kafara na nini yametokea katika kifo cha Charming, kiupande wako wewe unawapa neno gani?
Mimi sitaki kuzungumzia kabisa, sitaki kuzungumzia. Yeah.
Ila msiba wa Charming kwako umekuuma kiasi gani?
Kiasi kikubwa, kiasi ambacho siwezi kujielezea, kiasi kikubwa.
Okay. Unadhani kwa nini imekuuma kiasi kikubwa wakati Charming hajaigiza na wewe kwenye series nyingi, ndio bado mlikuwa mmeanza naye kazi, mlijuana before au ndio ulikuwa mwanzo wa kujuana naye na ukaona ni mtu poa sana?
Nimejuana naye muda kwa sababu nilikuwa nikienda kwa Steve nakutana naye, nikienda kwa Steve nakutana naye mara kadhaa. Kwa hiyo nimejuana naye muda, TikTok ameenda hivyo. Kwa hiyo nimejuana naye muda sana kiukweli. Yeah.
Hongera sana, hongera sana, labda tukupe pongezi kutokana na kazi ambayo unaifanya. Clam ni mmoja kati ya vijana ambao kwa sasa hivi East Africa kwa jumla unafanya vizuri sana kwenye upande wa series ambazo zinawekwa kwenye mtandao wa YouTube, unafanya vizuri sana. Unadhani siri ya mafanikio yako Clam ni nini haswa?
Ni kufanya tu kazi nzuri, kumwomba Mwenyezi Mungu basi. Yeah.
Okay. Unawaambiaje wale ambao wanasema kwamba Clam anakuja kuchukua nafasi ya marehemu Steven Jazz Kanumba?
Yeah. Kila mtu ana mtazamo wake, kwa hiyo kama wao wametazama hivyo ni sawa, kwa sababu ni shabiki, huwezi kumpangia yeye aone kwa muonekano fulani.
Lakini ilikuwa ndoto yako labda uje ufike kwenye viwango vya Kanumba na kupita?
Kila mmoja ukiwa unafanya sanaa lazima uwe na malengo hayo, uwe kubwa zaidi na zaidi.
Moja ya vitu ambavyo watu wanajiuliza sana ni kwamba Clam unafanya movie kali sana, lakini sasa huwashirikishi wale waigizaji ambao labda watu wangetazamia kuwaona kwamba waishia kuwa na majina makubwa kwenye industry. Wewe unaigiza na watu ambao ni wapya, lakini unafanya movie ambazo ni kali kali kweli kweli. Hivi unapata ukali gani wa kufanya hichi na kuweza kufika ile sehemu ambayo wewe unatarajia au unapenda ifike?
Mimi nashirikisha watu, ukiangalia kuna akina Dude hivyo tunashirikisha hivyo, lakini si labda sio yule ambao watu wao wanamkusudia, wamemkusudia mtu mwingine wanamuona Dude hivyo, lakini tunashirikisha watu.
Unakuwa ukitumia gharama kubwa kwa sababu movie zako unaigiza katika uhalisia. Nimeona movie yako moja ambayo ilikuwa ni series iliyoisha majuzi inaitwa Big Boss. Naona kabisa ulikuwa unawekeza mpunga, mnaenda hadi Yechi na nini na nini. Unadhani hizi pesa zako zinarudi kupitia tu YouTube?
Yeah, zinarudi, zingekuwa zirudi tusingekeza, zinarudi, pesa zinarudi, na ndio maana tunafanya uwekezaji ili mradi kazi ziweze kwenda mbali na mbali zaidi.
Okay. Nowadays umekuwa ukifanya sana zile serious movies. Vipi upande wa uchekeshaji, umeacha huko au imekwaje?
Sijaacha uchekeshaji, kwa uchekeshaji natoa viclip tu va Instagram.
Okay. Neno moja kwa mashabiki zako Clam.
Neno moja, wasiache kunisupport, wasupport kazi nzuri hivyo.
Okay. Mimi nikushukuru sana.
Shukrani.
Tumalize na hii ya mwisho, kuna wasanii wengi sana nchini, lakini nyinyi baadhi tu ambao mmejitokeza kwenye msiba. Wito wako ni upi kwa wasanii wengine?
Tuwe na umoja, yani tuwe na umoja kwenye shida na raha, so tu mitandaoni na nini hivyo, kwa sababu unakuta msanii anajifungia tu, hana kazi. Kuna wasanii hapo kibao wanajifungia tu nyumbani, wamekaa tu, hawataki kwenda kwenye msiba kwa ajili tu ya sababu zao binafsi ambazo hazina tija. Kwa hiyo tuwe na umoja.
Kumstiri kijana mwenzetu.